Anasema kuna watu wanaitia nguvu mikono ya watu wakosaji. Hao ndo manabii wenu. Barikiwa gari lako, mimagari mingi tu hii, mimagari mingi, mimagari mingi. Unaombewa mimagari mingi. Gari lako, unapokea gari. Hii mimagari mingi itakupeleka wapi? Mtu mmoja jana akawa ananiambia kitu. Mtu mmoja jana akawa ananiambia kitu cha maana, nikawa nimejifunza sana. Akasema hivi, kwa mfano, nakwenda mahali nahubiri injili ya magari. Pokea gari, pokea mchumba. Mtu huyo amevipokea, kisha baada ya mwezi mmoja mtu huyo amefariki. Hivyo vitu vitamsaidia nini? Alafu kuna mtu mwingine ameenda mahali amenyoka na injili ya toba. Kuna mtu mmoja ametubu dhambi. Wanafikiri kati ya huyo nani ana unafuu? Hii ina maana kwamba injili sio prosperity. Unajua kuna kitu kimoja ambacho anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, hapo ndipo mema yatakapokujia. Kama unajua magari ndo mema, basi kanuni ya kuyapata haya ni kumjua sana Mungu, ni kumjua sana Mungu. Ni kumjua sana Mungu. Sasa sisi, pokea kutoka Marekani unapokea, kutoka sijui wapi umepokea, hayapokeleki. Biblia imeshakutangulia, asiyefanya kazi na asile. Na hiyo ndo Biblia. Hebu tufike mahala tutumie akili zetu sawa sawa. Kuna wahubiri wanaingia kwenye ubiri kwa kujinufaisha wenyewe. Kuna wahubiri wanaingia kwenye ubiri kwa sababu mke wake mambo yamekwama, kwa hiyo anataka ajipigie. Imagine huyu nabii mkuu huyu, nabii mkuu huyu, huyu mtu ana madhambi mengi huyu. Nabii mkuu ana madhambi mengi. Kwa namna gani anaweza katia kila kiti kina pesa yake? Ukikaa mbele, yani VIP kuna pesa yake. Viti vya nyuma vina pesa yake. Haya mambo yanakuweje kwenye Injili? Mbona Biblia mahali fulani, mbona imekataza kuwatenga watu hivyo? Mbona imekataza kuwatenga watu hivyo Biblia mahali fulani hivi, mahali fulani? Hao ni waganga njaa, aliwahi sema Mbarikiwa, hao ni waganga njaa. Wanajinufaisha kupitia kitu kinachoitwa Injili. Ila Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Haya basi, mimi niishie hapo, sijahubiripo Injili sawa, ila Injili ingekutaka ubadilike. Injili ingekutaka uache dhambi. Ya amesema kwamba kwenye Mathayo ile ya 1 mstari wa 17 anasema neema ya Mungu inakuja. Naye Yesu wakati huo alianza kuhubiri akasema tubuni. Yesu amekuja kwa injili ya toba. Yesu alikuja kwa sababu mwanadamu alikosa. Mwanadamu asingelitenda dhambi, Yesu asingelikuja. Wewe ndio ujue tu hivyo, mwanadamu asingelitenda dhambi, Yesu asingelikuja. Kwa hiyo Yesu alikuja sio kwa sababu ya magari yako, Yesu alikuja kwa sababu ya dhambi yako iondoke, hatia yako iondoke. Hatia yako iondoke. Amesema kwenye waraka wa kwanza wa Yohane 3:8 kwamba alikuja ili azivunje kazi za shetani. Kazi ya shetani ni gani? Si ndio uzinzi huu tunaouona? Si ndio nani kiburi hivi, matusi, mauaji yetu tunaoyaona? Hayo ndio yaondoke, na hayo hayaondoki watu wasipoambiwa hayo. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.